Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Tuko katika eneo la Mshomoroni Mjambere kwa Kadongo. Tuko hapa kwa minajili ya kuja kutembelea mradi huu wa kisima ambao haujakamilika. Mradi huu wa kisima umeanzishwa na mama yetu Mama Mariam Alwi, na Mama Mariam Alwi ni mmoja katika kina mama ambao wanajitahidi katika kusaidia jamii, na ndipo tutaona ya kwamba kabla ya kuchimba kisima hiki tayari katika eneo la Lamu alivyokuwa akiishi tayari ameweza kutengeza birika kubwa la kuweza kukusanya maji, birika kama lile, na wakazi wa huko wakawa wanafaidika kupitia maji kama hayo. Na ndipo alipokuja katika eneo hili la Mombasa, katika mtaa huu wa Mshomoroni Mjambere, akaweza pia kufuata mfumo ule ule wa kufaidisha jamii kupitia maji, akatengeneza au akachimba kisima kama hiki. Lakini kisima kama hiki kina changamoto kwa sababu yeye hakuweza kukikamilisha, pesa zilimuishia njiani, kwa sababu yeye ilikuwa amekolekti shilingi 140,000 na pesa hiyo ikakifikisha kisima hiki katika hali kama hiyo. Kwa hivyo ombi lake ni kuwa ataka ajitokeze mfadhili au wajitokeze ndugu zetu wale ambao wana ari ya kufanya mambo mazuri kuwafanyia jamii, tuwe ni kukamilisha kisima kama hiki. Na kukikamilisha kisima kama hiki ni sisi tupate pesa ya kuweza kutengeneza ile tawa pamoja na tanki, na gharama yake tumeambiwa ni shilingi 102,940, 840. Pesa kama hiyo ndio itakayoweza kukamilisha mradi kama huu. Ndugu yangu mtazamaji, ili na wewe ushiriki katika kheri kama hii, kesho siku ya Kiyama akiitwa mama yetu Mama Mariam, akiitwa na kuambiwa kwa wewe waingizwa janna kwa sababu ulichimba kisima, na wewe pia uitwe pamoja na yeye, ni uchangie katika mradi kama huu, kwa sababu zile zile thawabu ambazo atazipata Mama Mariam ndizo utakazo kuzipata wewe, hata kama utachangia shilingi 1 au shilingi 2 au 100, 200, 300, 1000, vile utakavyokuchangia uelewe kwamba utakuwa umeshirikiana na mama yetu katika kheri kama hii. Kesho siku ya Kiyama akiingizwa mama yetu mahali pazuri, na wewe pia utaingizwa mahali pazuri kwa vile kuwa umeweza kushirikiana na yeye katika jambo la kheri kama hili.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Kama tulipopata kusikia kwa shekhe wetu kwa masala marefu aliyoelezea, kwa ufupi wake alioelezea kuhusu mama yetu Mariam, na amepata bahati tena kutaka kutujengea kisima hichi, na pia kwa kututengezea kisima hichi kuna historia tumempa juu ya maeneo ya hapa, ndo akashikwa na hamu kubwa. Hakungojea kuwa akamilishe pesa zake ambaye kwamba anzitafuta kwa njia anazojua yeye mwenyewe. Akaona hizi ambaye niko nazo acha nzianzie ili kusipatikane tumwingie kuja kwa kuanza yeye kabla ya yeye kuanza. Kwa hivyo tunashukuru ametufikishia hapa, lakini tuwaomba ndugu zanguni, kama anavyotaka yeye kuwa mujitokeze mumsaidie, basi sisi tuwaomba pia mumsaidie kwa hali hii, kwa sababu kwenye kisima hichi hapa kilichochimbwa tuna watoto wa madrasa ambaye takriban 48 tuko nao hapa madrasa, na madrasa yetu pia tusomesha fi sabilillah watoto waja, na pia masala majuzuu ni tuwatafutia wadhamini ndio watuletea juzuu watoto ambao wa mitaani, wengine wana wazazi, wengine wasiokuwa na wazazi. Sasa kwenye kusomeshwa kwao wanitabu kulipiwa pesa, basi tukajionelea si wenyewe kwa elimu chache tulioko nao, basi tuwafikishie na wao watoto. Sasa masala ya maji huwa kuna tabu sana kwa masala ya watoto hapa madarasa, na wakaazi wa hapa mtaani kwetu pia wanapata tabu ya maji, kwa sababu maji huku yanauzwa, lakini mama yetu asema maji haya atakayatolewe bure kwa kila mwanadamu, awe kwa kila aina ya dini atakaokuwa na kwa kila aina ya rangi atakaokuwa, yasaidie watu wote. Maji ya kwetu ya kisima huku ni gharama kuyapata, ni pesa. Kwa hivyo twawaomba ndugu zetu katika imani mjitolee kwa hali hii, tuisimamishe kisima hichi, na mengine mingi atakayojitokeza mbele pia tuomba tushikamaneni nayo hivyo hivyo inshallah, wabillahi tawfik.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Dengea. Mimi ndiye mzee wa mtaa hapa eneo la Mjabele. Mjabele iko ndani ya Kisauni na kijiji ni Kadongo. Hapa ni sehemu moja ya zile ambao siko nyuma, kwa sababu mambo ya maji, sisi tunapataga maji siku ya Jumatatu.
Tunapata maji siku ya Jumatano, tunapata maji siku ya Ijumaa. Haya maji tunapata ni kwa masaa tu. Waweza kuamka ukifika saa 2 hakuna maji. Na kwa hivyo maji haya haitasaidia Waislamu, haitasaidia Wakristo. Haya ni maji yatasaidia wakaaji wa eneo hili kwa jumla. Maana mama yetu Mariam aliguswa na Mungu. Huu ni wakati wa korona, hakuna pesa, lakini Mwenyezi Mungu akamjalia kile kidogo yeye alikuwa nacho, akaona hii sehemu ya Mjabele, hizi siku ambapo sikutaja huwa ni shida kwa maji, na kwa hivyo akaona jambo hili alifanya, na Mwenyezi Mungu akamjalia. Mwenyezi Mungu amemjalia, ametomboa yale maji mpaka imekuja hapa juu. Sasa kilichobaki ni tuweze kupata wafadhili wengine kama hao hao. Sasa hapa tutengeneze stadi, tutengeneze moja ipande juu, kama itawezekana tupate ile tanki ya 3000 liters. Ile tanki kama itawezekana pia tuweza kupata pump ikawa inapiga maji hapa. Hatutakuwa na haja ya kugoja siku zingine maji. Kitu itakuwa tunagojea ni asubuhi tukiamka tunapata maji. Na mnajua unaweza kulala bila chakula, lakini huwezi kulala bila maji. Maji ni uhai, na Mwenyezi Mungu wakati atakuwa analipa watu adhabu zao, aanze na huyu, na wa pili ni wale ambao wataweza kumalizia huyu mama. Mama matakwa yake haikuwa ni asaidie, lakini ishara Mwenyezi Mungu hakumjalia. Na sasa hii karatasi tunayo inatuonyesha yeye ametumia tu 140, lakini ile ingine imebaki. Mwenyezi Mungu pia atujalie. Si lazima pia uwe Mkristo, si lazima pia uwe Muislamu, ni uwe mtu ya kutaka wananchi kwa jumla. Mwenyezi Mungu awabariki. Alhamdulillah.
Naam, ni kama mlivyosikia ya kuwa maji haya yatawasaidia wanafunzi wetu wa madrasa, lakini pia yataweza kuwasaidia watu wote kwa jumla ambao wanaishi katika maeneo kama haya. Kwa hivyo tuunganeni mikono pamoja ili tuweze kulikamilisha hili, na naomba likamilishwe hili kwa haraka haraka, kwa sababu visima ni vingi ambavyo tutaka kuzianzisha na vingine vinataka kukamilishwa. Kwa hivyo tutaka tuende spidi spidi ili tuweze kuondosha ile jam ambayo kwamba iko kwenye listi yangu au iko katika listi ya AQ with Youth. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.